Hiki ni kile chakula ambacho ameleta Sibomana.
Dada, hiki kitu mimi sijakipenda. Kwa sababu hata watu wakija kugundua kwamba tunawatibu alafu wanatupa chakula, tutaonekana hatufai kabisa. Na ndio maana mimi huwa nakataa. Kwa sababu hiki kijiji mimi nakijua vizuri. Ambayo yatakuja kututokea yatakuwa makubwa zaidi ya hiki chakula. Hii tabia ya chakula sijaipenda.
Sawa kaka.
Vipi wewe huli?
Hapana kaka, mimi tayari nilishakula jioni. Hata kati analeta chakula nilikuwa nishasonga ugali, nilikuwa nachambua tu matembele.
Na sawa. Mbona nishtua hivyo?
Sasa hivi
Salama. Karibu.
dadako yupo
Sauda.
Za saizi
salama?
kaka, kuna nini?
Kuna jambo baya sana litakuja kutokea hapo mbeleni.
Jambo gani?
Kuna mtu amepanga kuwafanyia ubaya kwenye familia yenu.
Kutufanyia ubaya? Na kwa nini atufanyie ubaya wakati sisi hatujawahi kumzuru mtu? Na ni kina nani?
Ni
Odi. Za saizi jamani,
Salama.
niliwaletea chakula lakini nilisahau kitu hiko kimoja, ka pilipili.
Sibomana, huu msaada uliofanya kwa kuleta chakula inatosha. Sio lazima utuletee tena na pilipili. Ah, sawa.
We naye Kirandage, mbona umemwaga chakula jamani eh? Yaani mimi nishajiranduza huko, nimeshahangaika, nimepitia mimba na michongoma.
Hii ni bahati mbaya tu Sibomana. Sio kwamba nimefanya makusudi. Hii bahati mbaya. Kwa haipaswi hata kufoka hivyo usiku huu. Kila mtu ajue kwamba umetuletea chakula.
Samahani kwa kuwafokea. Kwa kuwa kimemwagika, ngoja nikawaletee kingine.
Ah, Sibomana, hii inatosha. Hiki chakula ulichotuletea inatosha. Kwanza tunashukuru sana. Lakini pia isiwe kama ndo adhabu ukalete chakula kingine. Mimi sasa hivi nitalala tu. Ila nikiamka asubuhi dadangu atanipikia chakula. Kwa hapa tunashukuru.
Sibomana, mimi naomba utuwie radhi, pia umsamehe kakaangu. Hakumwaga kwa makusudi, ni bahati mbaya. Karibu tena.
Sibomana, hivi ni kweli mtoto wako anaumwa?
Ndiyo, kwa nini unaniuliza hivi?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna mtu anakutumia ili aweze kumwangamiza Tanu.
Hapana. Kwa nini una mashaka na mimi? Mimi mbona ni mtu mzuri. Na kwa nini nitumwe nimuue Tanu? Na hata kama ningetumwa nimuue Tanu, nisingeweza. Kwa sababu Tanu anatusaidia sana hapa kijijini.
Ninachokisema hakina utani hata kidogo, ila kuwa makini sana, kwa sababu usije ukajutia hapo baadaye kwa kuacha mbachao kwa msala upitao.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa baba.
Mke wangu, tumefikaje hapa? Na mbona usoni umechafuka kiasi hicho?
Hata wewe umechafuka na sijui tumefikaje hapa, ila nahisi wachawi ndio wamesababisha haya.
Naona wameanza kunichezea eh? Nitahubiria neno la Mungu mpaka wakome. Naona wameanza kucheza na Yesu wangu sasa, na watakoma.
Naomba unisikilize Ngilima, mwili wangu mimi sio majaribio, na naipenda sana afya yangu, na huyu mtoto aliye tumboni mwangu ndio tarajio langu kwa sasa. Na wewe kama utakuwa sababu ya huyu mtoto kufa, hata mimi utanikosa.
Usiseme hivyo mke wangu, na hakuna inayoshindikana chini ya jua. Binadamu wote tumeumbwa na Mungu, hakuna kumwogopa binadamu wenzio. Tuondoke mke wangu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Dada, umemwambia kaka nilichokwambia?
Ndio nilimwambia, lakini amenijibu kwamba majibu atarudisha baada ya wiki moja.
Wiki moja? Ah. Yaani mimi sipo tayari kusubiri baada ya wiki moja. Nahitaji kuolewa hata leo. Nataka niende nikakae na mume wangu.
Kimu, mdogo wangu, hayo unayoongea yanatoka kwenye moyo au ni kwa ajili ya hasira? Na kama ni kwa ajili ya hasira, tambua hauna unayemkomoa, unajikomoa wewe mwenyewe.
Dada, nimechoka kupoteza muda nisipopendwa na nimechoka kuupoteza muda wangu kwa mwanaume asiyenithamini. Nahitaji kuolewa hata leo, maana nisije nikampoteza hata huyo Zumba mwenyewe.
Mdogo wangu, lakini chunga sana hasira yako isizidi maamuzi ya moyo wako.
Mimi nahitaji kuolewa na hakuna kingine.
Vipi, mbona mwendo mkali?
Afadhali nimekuona mume wangu. Mume wangu Butua amekuwa chizi. Chizi kabisa, hafai.
Awe. Butua kawa chizi. Hizi taarifa umezipata wapi?
Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Na mbaya zaidi, mwenyekiti naye anatangaza huko. Yaani usiojua kwenye hichi kijiji ni wewe peke yako.
Mke wangu, hichi kijiji chetu kina mambo na unafiki na uzandiki. Sio uzandiki pia, ndani yake kina ushirikina. Kwa sababu Butua kijana watu ni mstaarabu na Butua ni nguvu ya taifa la kesho. Sasa watu wanamloga Butua bila sababu. Why? Is why formation why? Okay, shit.
Mume wangu, nakujua vizuri mume wangu.
Naomba mambo usimwambie mtu, tutagombana.
Usijali mke wangu. Kwanza hiyo sio michongo yangu, nishaachaga. Ili kola Mjerumani. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hapa nimefunga kocho kocho na funguli ya Solex. Unaijua hiyo? Basi sawa mke wangu. Wewe nenda nyumbani, acha mimi nirudi tena kijiweni, kuna mambo nikayaweke sawa.
Twende, twende nyumbani. Nakujua wewe.
Imempelekea mpaka mke wangu kutokwa na imani kabisa, kitu ambacho kimenifanya nijisikie vibaya sana.
Kwanza niseme pole sana ndugu yangu, kwani haya uliyoyapitia, laiti kama usingekuwa na Mwenyezi Mungu usingeweza kuyahimili. Niseme pole sana, lakini pia nikupe hongera kwa sababu unaona yale tunaendelea kufundishana kanisani unaendelea kuyaishi, kwa sababu pasipo wewe kuwa na Mwenyezi Mungu au kumtegemea Mwenyezi Mungu, haya mambo yangekushinda na usingeweza kuja kutafuta msaada kwa mchungaji. Lakini nikupe hongera kwa sababu umefanya hilo. Vile vile ukisoma Wafilipi 4 mstari wa 13 inatufundisha kwamba anayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Kwa hata wewe nguvu ya kuweza kushindana hao pepo wachafu au hao wachawi, jitahidi sana kuomba, jitahidi sana kusali. Kitu hiki kitamfanya hata mkeo asiwe tena kwenye mashaka yote yale, isipokuwa mtaishi vyema mkimtumaini Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikwambie tu kijana wangu kwamba usiogope wala usifadhaike, kwa sababu hiki kilichokupata ni kitu kidogo sana. Kuna maandiko matakatifu ambayo tukiyasoma katika Isaya 41 mstari wa 10 inatufundisha, inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Basi baada haya yote tujikabidhi mikono ya Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kutusimamia na kutupigania. Baba, katika jina la Yesu namleta kijana huyu mikononi mwako Baba. Endelea kumpigania, endelea kumlinda, endelea kumtumia akaweze kuwa chombo bora cha kuweza kutangaza injili yako. Maandiko haya matakatifu ambayo atakuwa akiyaishi yaweze kuwa msingi katika maisha yake. Nenda kinyume na nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, nguvu za waganga, wasiweze kuingia katika maisha yake. Natuma malaika wako matakatifu wakaweze kumlinda, wambariki yeye na familia yake. Roho wako Mtakatifu ndiye mweza wa yote. Mungu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya haya machache ambayo umeweza kutujalia. Tunasema asante tukiamini. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Jirani, hakuna haja ya kwenda uani. Ni bora upokee maneno yangu yenye thamani kutoka kinywani. Nimeacha kula hivyo, naomba na wewe uache kwenda chooni please. Jirani, hichi kijiji chetu kimebadilika sana. Hivi unafahamu kuwa mtoto wa marehemu dada yako amekuwa kichaa?
Mtoto wa marehemu dada yangu? Yupi huyo?
Butua.
Butua amekuwa kichaa? Hili linawezekanaje?
Amekuwa kichaa. Tena kwa za ndani nilizozipata, amerogwa na kaka yake kwa ajili ya mali za familia. Anajua Butua akiwa mzima wataanza kugombaniana masuala ya kugawana. Yeye akajiongeza akatumia dizi mbili, akaenda kwa Kalmanzira, akapiga cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu tawile. Dunia ina mambo.
Mungu wangu. Jamani, Butua si alikuwa mzima hivi karibuni?
Samahani. Huu umbea nilokupa naomba utunze kama mimi nilivyoutunza. Usije ukamwambia mtu yoyote. Maana ukimwambia mtu mwingine mimi nitaonekana mbaya. Sijui unanielewa?
Yaani na wewe unanichanganya tu. Taarifa zinanihusu mwenyewe, afu nisimwambie mtu kivipi?
Hizi sio taarifa. Taarifa zipo kwa miradi yayo na Global TV. Huu ni umbea. Sasa ole wako nisikie umeutoa. Leo ndo mwanzo na mwisho kuja kukuletea umbea. You know saying?
Asante kwa taarifa. Inawezekanaje jamani?
Mama aliua baba huyo akaua mama leo akaua.
Mwasi, naona umepona sasa.
Asante. Sikumbuki kama nilikuwa naumwa.
Wengi wananiambia hivyo, mimi nipo nipo tu. Sikumbuki chochote.
Maskini, kumbe hukumbuki chochote. Pole sana Mwasi, lakini mume wako alichomfanyia Butua sio kitu kizuri.
Salome, mume wangu amemfanyia nini mdogo wake? Maana sielewi. Wewe sio wa kwanza kuniambia taarifa hizi.
Ina maana hujui kama mume wako amemloga Butua?
Mume wangu? Mume wangu ndo kamroga Butua?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi.
Ama kweli Mungu ni mwema mke wangu. Naona umepona. Mpaka unaenda sokoni mwenyewe?
Mume wangu, unaweza ukanipa sababu kwa nini umemroga mdogo wako?
Mke wangu, mimi nafikiri ni jambo la kukaa tukazungumza.
Sitaki cha kuzungumza. Naomba uniambie kwa nini umemroga mdogo wako.
Mke wangu,
Sitaki kusikia chochote Mwanji. Nataka leo uniambie ukweli. Kwa nini umemroga mdogo wako? La sivyo naenda kwetu. Mwanji, kama umeweza kumroga mdogo wako, mimi ni nani? Yaani nataka siku ya leo isiishe. La sivyo naenda kwetu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana